Na sehemu ya 23. Karibu msikilizaji, tuendelee na simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Maimuna, ikiwa leo ni sehemu ya 23. Sehemu ya 22 tumeishia pale ambapo Maimuna yupo anahojiwa na Baba Isa pamoja na Mama Isa, watu ambao walimpokea nyumbani, lakini bado inaonyesha wazi kwamba Mama Isa hakufurahishwa na ujio wa Maimuna pale nyumbani kwake. Je, baada ya kusingiziwa kwamba tayari anajihusisha na wanaume, ni jambo gani ambalo Baba Isa atalichukua ama atalifanya? Endelea na simulizi hii katika sehemu ya 23. Maimuna anatusimulia.
Baba Isa akasema, nini? Ana wanaume Maimuna? Mama Isa akasema, ndio nasikia hivyo. Baba Isa akaniita nikaenda, akasema, Maimuna, ni kweli haya? Umeanza wanaume? Mimi machozi yalinitoka kama maji, nilipiga magoti nikasema, hapana baba, sijawahi kuwa na mwanaume mimi na hapa. Kwa nilikotoka mpaka nimefika hapa, kweli nidanganyike mimi? Mama Isa akasema, kwa hiyo mimi muongo si ndio? Nikasema hapana, sijasema hivyo. Akasema, sasa nini unakataa? Baba Isa, mme wangu, huyu binti atakuja kuletea makubwa hapa ndani. Nakwambia kama sio kutuletea wezi humu ndani, basi magonjwa. Mimi nashauri aende tu kwao. Baba Isa akasema, hebu kelele huko Mama Isa. Aondoka aende wapi? Mbona una roho mbaya hivyo wewe mwanamke? Unaniona mimi akili sina. Tokea lini mtu akawa na wanaume akakonda hivi? Mimi nina akili na wewe nakujua sana, na najua kuna kitu hapa. Mama Isa, nikijua unamnyanyasa huyu binti sitokuelewa. Aliongea Baba Isa kwa hasira. Mama Isa akasema, jamani, mimi nimeambiwa sasa nimnyanyase kwa sababu gani? Yeye si huyo hapo, muulize kama namnyanyasa. Aliongea huku ananikata jicho. Nilikuwa naumia sababu kweli ananitesa na kunishindisha njaa. Nikajikaza nikasema, baba hanitesi mama na hakuna tatizo hapa. Mimi ni nakaa vizuri na mama, ni watu tu ndio wanampa mama maneno ya uongo. Baba Isa akasema, nyanyuka hapo, nitajua tu. Nilinyanyuka nikamaliza kuandaa meza nikawakaribisha. Tukiwa tunakula, Baba Isa akasema, nitakupa pesa Maimuna, uende hata ukatafute mitumba kidogo. Na kuona huna nguo, unavaza mama yako mkubwa na zimepauka mno. Sioni kama ni vyema, na hata majirani sidhani kama watachukulia poa wakikuona hivyo. Au hulioni hilo Mama Isa? Mama Isa huku kajinunisha akasema, ni kweli. Baba Isa akasema, Maimuna, utuvumilie, maisha kwetu si marahisi. Nikasema nawashukuru sana sana kwa kunipokea. Mimi sina cha kuvumilia, na amani sana hapa baba. Mungu awabariki. Akasema amen. Tulikuwa tukamaliza, Baba Isa alinipa 50,000 mbele ya mkewe. Nikamshukuru sana na kwenda chumbani. Nililala nikaja kuamshwa asubuhi na Mama Isa. Nikaamka akasema, leta pesa alokupa mume wangu jana. Nilimtizama sikumwelewa, alinisogelea akanizabua kibao kikali cha kwenye shavu. Halafu akasema, si bado umelala? Nimeona nikushtue. Niliumia mno. Nilichukua ile pesa chini ya mto, nikampa akachukua 30, akanibakishia 20. Halafu akasema, kuna vitu nahisi unamwambia mwambia mume wangu. Ole wako wewe, endelea tu. Hivi msichana mzima huwezi jitegemea wewe. Uko hapa na unafiki wako, yani sijui ukoje. Nakuchukia sana mimi wewe. Unajipendekeza sana kwa mume wangu. Yani siku nikikukamata nitahakikisha mahututi. Hebu kafanye kazi zangu ndani ndo uende huko kuokota matambara. Mimi sikujibu, nilinyanyuka, yeye akatoka, nikavaa vizuri na kwenda kufanya usafi. Nilitafakari nifanye nini? Mbona maisha yanazidi kuwa magumu? Nikimwambia ukweli mume wake nitasababisha ugomvi mkubwa sana. Ngoja ninyamaze. Lakini nitaishi hivi mpaka lini jamani? Mbona sielewi? Nilichoka, maana pointi ni ile ile, nitaenda wapi? Nilimaliza kazi nikaoga, nikamuaga naenda kutafuta nguo. Akasema sawa, na kuombea upate libwana huko likuchukue upotee. Nimekuchoka mimi hapa. Mimi sikujibu nikaondoka. Nilifika karibu na barabara ya rami kubwa, nikasikia honi ya pikipiki. Mimi nikajua anapigiwa mtu mwingine, nikapuuza. Mara ikapigwa tena na safari hii nikaitwa na jina kabisa, Maimuna. Nigeuka, alikuwa Baba Isa. Nikarudi mbio kumsikiliza, akasema, unaenda wapi? Nikasema naenda kutafuta nguo Karume. Haya, panda hapa. Nikasema sawa.
Nilipanda kwenye pikipiki yake akanipeleka hadi Karume, akasema nunua vitu vyako, mimi nakusubiri. Nikasema sawa. Nilizunguka kwenye nguo za bei ndogo nikapata vile mwili wangu ulikuwa mwembamba. Nilimaliza nikarudi aliposimama, akasema tuone nguo. Nikamwonyesha, alizitazama akasema ndo za shilingi 50,000 hizi. Niliogopa kujibu. Akasema Maimuna, hivi ni kwamba huniambii au hunipendi jamani? Kwa nini husemi kama Mama Isa anakunyanyasa siku zote hizi hadi naambiwa na majirani? Na kama haitoshi, nimesikia alikunyang'anya pesa niliyokupa kweli jamani? Mimi nilitoa tu macho. Akasema hebu njoo. Nilimfuata inunua nguo zingine za wafadhali japo za mtumba. Alichagua zilizotundikwa akalipia, kisha akasema twende mahali tukale. Nikasema sawa. Tulienda akaninunulia chips na kuku. Hapo miezi mitatu inapita baada ya mimi kukaa kwake. Chips zilikuwa ni kitu adimu. Nilifurahia, nilikula mno. Tukiwa tunakula muda mwingi Baba Isa alikuwa ananitazama sana. Nilimaliza kula, Baba Isa akasema, Maimuna, nataka nikutoe pale nyumbani, nikupangie sehemu nyingine. Je, uko tayari? Nilimtazama sikuamini, nikasema ndiyo, nipo tayari baba. Akasema sawa, kuna pesa naisubiria, nikiipata tu nitakupangia na kukufungulia kibiashara kama mwenzako, si unaona anauza vitumbua. Mimi nilistuka kidogo, mbona akasema kama mwenzangu wakati yule ni mama. Nikasema tu sawa. Akasema kwa sasa wewe vumilia pale, mimi nitakuwa nakupa pesa ya kula kila siku. Nikasema asante baba. Baba Isa akasema sawa, sasa hapa tulipo kuna vyumba vya kulala. Je, unaniruhusu nichukue chumba Maimuna, ukanifiche kidogo kwenye kisima chako cha mahaba? Nilishangaa sana, nini anataka kufanya tena Mzee Saidi huyu Baba Isa jamani? Mbona mimi namuheshimu sana na ni mzee kweli, anataka twende chumbani akanifanye nini? Kweli nimeamini hakuna cha bure duniani. Nilikosa jibu, nikawa namtizama tu. Akasema Maimuna, mai wangu, mbona kimya, nimekustua eh? Nikasema ndiyo, sikutegemea hayo. Akasema Mai, hata mimi sikutegemea, lakini mapenzi sijui ni kitu gani. Nimejikuta na kuwaza sana Mai, na kuonea huruma sana, umekonda mno, uzuri wako unataka kupotea. Sasa nakusaidiaje Mai kama hujanipa ili nijue kabisa namsaidia mpenzi wangu Mai? Na mimi siwezi kukutupa Mai wala kukudanganya na kuoa mke wa pili ukikubali tu. Si unaona Mama Isa navyomtunza, ananenepeana tu. Hivyo na wewe nitakutunza sana, wewe nikubalie tu. Uachane na manyanyaso ya Mama Isa, nipe penzi lako bwana nijilambe. Sieti mama. Ukikataa wakati nasikia kuna vijana huko nao wanakutafuna, kama hunipi mimi basi nitaamini hayo na kushindwa kukusaidia Mai. Kwani wewe hutaki kuwa na kwako halafu na biashara yako? Nikasema natamani sana. Akasema basi tiketi ni hiyo, nipe penzi lako na hapa nitafaidi sana. Kwa aibu nikainama chini nimfikiria, jamani, huyu mzee huyu mimi sasa nitafanya nini? Maisha kweli ndiyo magumu. Sasa nifanye nini? Nikikataa ndo balaa. Akinifukuza je? Jamani, hata kama ndo nilale na hiki kizee jamani. Moyo uliniuma, nikajilaumu sana kwa ujinga wangu. Nimechezea maisha, lakini nikajifariji tena. Kama niliweza kulala na Romani ni mtu mzima, kwa nini huyu? Ila hapa lazima nitumie akili sasa. Nimtumie huyu mzee anitoe kwenye hili janga, na hapa nisimpa anachotaka mpaka nitimizie yangu, vinginevyo nitaumbuka zaidi. Nilipata wazo nikasema sawa, nimekubali, lakini leo sio siku nzuri, niko kwenye siku zangu. Akasema oh sawa, unamaliza lini? Nikasema baada ya siku 4, maana nimeanza leo. Akasema ha, sawa, nitafurahi sana hiyo siku na kukuahidi hutojutia. Nikasema asante. Akasema shika hii hapa pesa ya matumizi yako madogo madogo, halafu jitahidi usiku wa leo kabla sijaingia ndani, basi utoke hata nikukumbatie nipate joto lako mai wangu. Sawa. Aliongea huku anacheka. Mzee Saidi ni mzee hadi mvi, japo bado anaongea mkakamavu, ila uso wake jamani mchungu mno. Ana sura fulani hivi ataka moyo mno. Basi akinitazama anavyobembeleza hadi natamani kucheka, anakuwa kama katuni. Nikasema sasa nitajuaje na sina simu? Akasema simu nitakununulia ukihama pale, vinginevyo Mama Isa ataleta mdomo akikuona na simu mpya mpenzi wangu. Nikasema kweli kabisa. Akasema sasa mida ya saa 2 si ndo Mama Isa anaendaga kuoga?
Nikasema ndiyo. Akasema sasa muda huo utazunguka kwenye jumba bovu lile la pale jirani, utanikuta, nitakukumbatia kidogo. Nikasema sawa. Nilimalizia soda yangu nikamwaga. Akasema nakupeleka mpaka mahali pale ndipo utaenda peke yako Mai. Nikasema sawa. Nilipanda pikipiki yake hadi mtaa wa nyuma na tunakoishi. Nikatembea hadi nyumbani huku nimeficha pesa yangu kwenye sidiria yangu chakavu. Bahati nzuri nilifika sikumkuta Mama Isa, hivyo nikaingia kwa uhuru chumbani. Vile kulikuwa na mamfuko ya nguo ya zamani, nilificha na mimi nguo zangu zingine huku nikabakiza zile nilizonunua malonya ya bukubuku alizonunulia Saidi hadi nguo za ndani nikaficha. Swala mzee Saidi kunitongoza liliniwazisha, lakini nikaona acha nitumie kama fursa, ila safari hii nikiweka mambo sawa nitamtoroka Saidi, siwezi ishi naye mimi eti mke wa pili. We, nimekoma kwanza kutembea na mme wa mtu, sikusahau ya Asma. Sasa na huyu mama alivyo mkali, sataninyonga mimi. We, niliogopa sana, lakini sina namna, lazima niondoke hapa. Niliwaza hizo pesa anazonipa nipa nitunze, zitanisaidia. Hivyo nikanyanyua kitanda nikaweka pesa alonipa. Nilivyomaliza tu kuweka pesa, nikasikia, we chokora, uko wapi? Ina maana hujarudi mpaka sasa hivi? Mshenzi huyu, sijui kaenda wapi mpaka muda huu. Ananunua nini? Natamani apotelee huko mbwa yule mimi. Alikuwa ni Mama Isa, sikuwahi kujua nimemkosea nini mimi mpaka anichukia namna hiyo. Nilikuwa nafanya kila anachotaka, lakini bado alikuwa ananichukia sana huyu mama. Sasa hivi acha nimpe sababu ya kunichukia kupitia huyu mzee wake. Nilijikaza nikatoka, nikakuta kasimama parandani, kashika kiuno, anaongea peke yake. Nikasema, shikamoo mama, nimerudi nilikuwa ndani. Akanitizama akasonya akasema, sasa wakati naita ulikuwa kimya, sababu gani? Au kisa una nguo mpya ndio umeanza kiburi sio? Nikasema hapana mama, sikusikia, samahani. Akasema, imekuwaje umechelewa sana kurudi? Ulikuwa unafanya nini huko? Nikasema foleni tu barabarani mama, nisamee. Akasema, hebu twende nikaone mauzauza ulonunua. Hukawi kununua nguo za kikaaba, maana wewe unaonekana malaya sana. Mimi sikujibu, niliongoza mpaka chumbani kwangu, nikampa kifungashio nilichoweka nguo. Akamwaga chini kabisa, akaanza kukagua huku anacheka, akasema, hii ndio saizi yako sasa. Ha ha ha, matambala ya deki. Hivi wewe binti umeshindwa kupata bwana mwenye pesa huko akatuweka mjini na sisi? Yaani nakushangaa sana wewe, mwenzako Maua jirani kapata zake jibaba lina mipesa. Sasa hivi mama yake anabadili mabazee na mavitenge, ila wewe una gundu la wapi sijui. Upo upo tu na nyota yako ya kunuka, unavutia nzi tu. Mimi nimekuchoka hapa, nashindwa kujiachia na mme wangu akirudi sababu yako. Tafuta bwana hata hao nzi wa kuoe, uondoke hapa. Maneno yake yaliniuma sana na kunifanya niwe na hasira mno. Hapa natakiwa niondoke. Huyu hata akija kujua ukweli kuhusu mimi itakuwaje? Mama mkorofi huyu, mimi si nitapigwa ni uwawe. Akasema, unasikia wewe? Tafuta bwana mgande akuondoe hapa. Hebu kusanya huu uchafu wako, fungasha kwenye mfuko wako, kapike huko, muda umekimbia. Nikasema sawa. Nilikusanya nguo zangu nikaweka mahala pale, nikatoka na kwenda kumenya njegere alikuwa amenunua. Nilimaliza nikaandaa, jioni ikawa imefika. Nikapika ubwabwa, kisha mida ya saa 2 Mama Isa alivyoenda kuoga tu, mimi huyo kwenye jumba bovu. Nilimkuta mzee Saidi kashafika. Alivyoniona akanikumbatia mno kama anataka kunivunja. Akasema, nilikukumbuka mrembo wangu, mai wangu, umeshindaje mama yangu? Nikasema nimeshinda salama kabisa. Akasema nimekuletea zawadi. Akanipa kifungashio, nikasema asante sana. Akasema haya, nibusu basi nipagawishe. Aliongea huku kasogeza domo lake mbele hivi. Hapo sasa ndiyo mtihani. Nikambusu na mimi juu juu, akafurahi mno. Akaniminya na kusema ananipenda sana. Nikasema hata mimi nakupenda sana. Akasema vipi, Mama Isa hajakuona ukitoka mpenzi? Nikasema yuko bafuni hajaniona. Akasema sawa, humo katika kifungashio nimekununua kitenge. Mai, naona huna kabisa kitenge, pia nimekununulia na kanga. Nikasema asante sana. Akasema usijali, nitafanya mengi zaidi, nasubiri umalize siku tu nikakufaidi mtoto.
Naam, msikilizaji na mfuatiliaji wa Hazina ya Simulizi, hiyo ni sehemu ya 23 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Maimuna. Ili kufahamu nini ambacho kilijiri, Usikose kufuatilia sehemu inayofuata. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Maimuna.